Steven Mosha, mimi ni wakili wa mleta madai ambaye ni Mheshimiwa Saleh, na ninasaidiana na mawakili wenzangu wakili Frank Chacha na Nafikile Mwamboma. Na leo kilichotokea mahakamani ni kwamba baada ya kuwa tumefaili kesi ile pamoja na maombi madogo ya amri za mahakama kuzuia uchaguzi unaotegemewa kufanyika tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2021. Leo kwa sababu kesi yetu ilikuwa imetajwa kwa mara ya kwanza, wenzetu upande wa pili walikuwa hawakufanikiwa kuleta nyaraka za majibu, nyaraka kinzani. Kwa hiyo waliomba muda ili waweze kuleta hizo nyaraka, lakini wakati tukisubiri sasa walete hizo nyaraka, upande wa mleta maombi au madai tuliomba kwamba hali iliyoko sasa itamkwe kubaki hivyo mpaka maombi haya ya kuzuia uchaguzi yatakaposikilizwa. Mahakama kwa kuangalia majumuisho yale ambayo tuliyafanya mawakili wa pande zote mbili, imeonelea kwamba hakuna haja ya kuzuia chochote sasa hivi, na imetoa muda mfupi kwamba jambo hili au maombi haya yasikilizwe katika kipindi cha siku 7, ambapo upande wa pili wa wadaiwa kwa maana ya TFF, bodi ya wadhamini na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya TFF watakapokuwa wameshaleta majibu yao, na siku ya tarehe 9 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa ya wiki inayokuja, tutakuja hapa mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa kwa maombi hayo kwamba uchaguzi uzuiwe au la. Lakini kuhusu kesi ya msingi sasa, kesi namba 98 yenyewe nayo, kwa sababu wenzetu upande wa pili wa TFF na bodi ya wadhamini na mwenyekiti wa uchaguzi bado wana muda wa kuleta majibu yao ndani ya siku 21 tangu walipopewa hizo dokumenti jana. Nao pia wamepewa siku, wameomba wao kwa sababu ya uharaka wa jambo lenyewe walete majibu yao ndani ya siku 7. Kwa siku ya tarehe 9 watatakiwa kabla au baada kabla ya tarehe 9 au siku ya tarehe 9 wao wameshafaili hayo majibu yao, na sisi tumeongezewa siku nyingine 7 kuleta nyongeza yoyote itakayokuwepo, na shauri hilo litatajwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 7. Na hayo yote yamefanywa kutokana na mahakama imeangalia juu ya uharaka wa jambo hili, udharura wake, na kwamba uchaguzi umepangwa kufanywa tarehe 7 mwezi wa 8. Kwa hiyo hayo yote hayo yamefanyika kabla ya siku ya uchaguzi. Ni hayo tu.
Bahati Mheshimiwa Judge ameona kwamba bado kuna nafasi pamoja na uharaka ambao tulikuwa tunausisitiza na wakili wetu udharura, lakini bado ameona kwamba wiki ijayo patakuwa bado mambo hayajaharibika na inabidi tuheshimu uamuzi wake, na wiki ijayo inshallah shauri litasikilizwa kwa urefu wake. Lakini bado tuna mambo ya msingi kwenye kesi yetu kubwa ambayo kusema kweli sifikiri kama niseme sasa hivi, pengine tusubiri mpaka wakati huo wa kesi kubwa ambayo bado yako pale pale, na hayo ndio mambo makubwa zaidi hata kuliko uchaguzi. Uchaguzi ni jambo moja dogo sana kulinganisha na hayo makubwa, kwa sababu nataka kuzama mfumo mzima wa TFF, katiba yake na nafasi ya Zanzibar. Inshallah huko mbele tutazungumza zaidi.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755017073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.